Tumezoea, tunadhani kwamba tukitumia makaa tunaokoa fedha, lakini kimsingi kwa mujibu wa maelezo ya wataalamu, gharama za matumizi ya makaa ni kubwa zaidi ya gharama za matumizi ya gesi. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtu kutumia makaa au kutumia kuni ambazo zinakwenda kuleta madhara ya kiafya, lakini vile vile zinakwenda kuathiri mazingira, kuacha kutumia hii nishati ambayo ni rafiki zaidi. Kwa hiyo tunaona kwamba tutumie nafasi hii vile vile kuweza kutoa elimu. Nashukuru tena kampuni ya Oryx kwa kuweza kutuandalia semina hiyo kwa ajili ya wananchi, na wananchi ambao watapewa semina hii hapa sasa, wao ndio wanatakiwa wawe walimu wa kwenda kuwapa semina hizo kwa utaratibu ambao wenyewe watajipangia katika maeneo yao, ili tunapoelekea mbele na jimbo letu hili kama mnavyojua liko mjini. Kwa hiyo nadhani linapaswa kuwa na matumizi kuwa ndio kinara katika mchakato mzima wa mabadiliko ya mtazamo ya serikali ya kuhamasisha matumizi ya nishati ambazo ni rafiki zaidi.
Ulinzi wa mazingira. Kupika kwa kutumia gesi ya Oryx huzuia ukataji miti, kwa hiyo husaidia kulinda mazingira yetu. Kupika kwa kutumia gesi ya Oryx huzuia wanawake kutumia masaa mengi na kwa kazi ngumu kukusanya kuni kutoka msituni. Kupika kwa kutumia gesi ya Oryx ni kupika kwa haraka na kwa ufanisi, kwa hiyo kutaruhusu wanawake kuwa na muda zaidi kusoma, kufanya kazi za jamii na maendeleo za kibinafsi. Kupambana na unyanyasaji wa kijinsia. Kupika kwa kutumia gesi ya Oryx ni kupika kwa haraka na kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo wanawake wataandaa chakula kwa wakati na wanaume hawatalalamika juu ya kuchelewa kwa chakula kinachosababisha mizozo. Nchini Tanzania wananchi 33,000 wanapoteza maisha kila mwaka kwa kuvuta moshi na chembe-chembe zinazotokana na mkaa na kuni. Kupika na gesi ya Oryx itatua jambo hii.
Ukitumia kuni kama mnavyojua au makaa, manake uanze kuwasha, muda unakwenda. Lakini vile vile tunaangalia kuhusu matumizi ya makaa katika kuchafua mazingira. Hapa ndo mjini, ina maana na si mjini mpaka huko vijijini. Tunajaribu kusema kwamba watumie gesi asili au gesi ambayo iko salama, ni kwa sababu yote kwa ajili ya kupunguza masuala mazima ya uchafuzi wa mazingira. Kama tunavyojua makaa ni ghali ukitumia kuliko gesi. Ina maana sasa fedha ile utakayosevu katika makaa ukatumia gesi, ina maana utaweza kuingiza katika mambo mengine ya kiuchumi kwa kuleta maendeleo katika visiwa vyetu vya Zanzibar.
Kupata gesi hii tumefurahi sana kwa vile itakuwa urahisi kwa matumizi nyumbani, itasaidia watoto, mke wangu itamsaidia pia. Ondoa gharama ya kutumia makaa na kuni, sababu gharama kubwa kutumia makaa na kuni. Kwa hivyo sasa hivi itakuwa urahisi zaidi. Nataka wananchi wenzangu pia wapate majiko kama haya gesi, watumie, waepukane na hasara za mkaa na kuni na urahisi wa kupika pia.
Tulikuwa tuna changamoto kwanza kwa kupikia kuni ni moshi unakuwa mwingi, hata majumba yanakuwa yanaharibika vibaya kwa sababu ya moshi. Na makaa hali kadhalika, inabidi kila baada ya muda ununue makaa, ununue kuni. Kwa hivyo unakuwa unapoteza pesa nyingi kwa ajili ya kununua makaa na kuni. Baada ya kupewa majiko haya, nafikiri kupika kwetu kutakuwa ni rahisi kabisa, kwa sababu tutaondokana na hii tatizo la kujaa moshi ndani ya nyumba, alafu na kuweza kupika vyakula kwa haraka sana. Ushauri wangu kwa mama ambao bado wanatumia mkaa, nahisi kwamba watumie kutumia majiko haya ya gesi ili kuwarahisishia kupika.
Kama sisi wajasiriamali na wapishi, yanaondoa changamoto, si yote, lakini napunguza ile changamoto tulizonazo kwa kutumia jiko la mkaa na kuni. Kwa sababu changamoto kuna saa ingine mkaa unaupata, siku nyingine hupati mkaa. Isitoshe, alafu ni shida kupepea kila siku, ni kama hivyo maradhi mengi, macho yasokwisha. Wajasiriamali kama mimi kina mama, tuachane na kutumia mambo ya mkaa na kuni, tutumie njia rahisi ambayo tuliosaidiwa hivi sasa hivi na hiyo endelevu kwetu sisi.